Na mtazamaji, karibu. Kama nilivyokufahamisha hapo awali kwamba tutakuwa na viongozi hapa studioni, alafu baadaye pia tutakuwa na ndugu yetu IPOA tuzungumzie mengi, Paul Waiganjo. Lakini kwanza Daniel Manduku ashafika, Charles Nguna ashafika, na umesikia katika kuwauliza tu swali la kwanza, wote hawafurahishi na hali ilivyo bungeni kwa sasa hivi, na maoni yamekuwa tofauti. Daniel Manduku anasema
Na shida kubwa sana ni kwamba sisi wabunge tunasikiza wale viongozi ambao wako serikalini. Pale nilipokuwa na ngoja tuingie, nimepata mtu mmoja pale kwa reception ameniambia, nyinyi wabunge ni kama wengine wenyu akili zenyu mnabebewa. Mnaambiwa sasa leo piga ndio, kesho piga la. Ama tunashinikizwa tuende mwelekeo fulani bila kufikiria. Jambo la pili, hatuwajibiki kwa wale ambao walituchagua. Kwa Kiingereza wanasema accountability. Tumepata kiburi, tumeanza majivuno kwa sababu sisi tumechaguliwa pale bungeni na tumefika. Na kwa hivyo mwananchi wa kawaida akikuwa na jambo kule mashinani, hatulitekelezi, hatumsikizi na hatumuheshimu. Wabunge wa zamani wale walianzisha taifa letu walikuwa tofauti sana na sisi. Kwanza hawakuwa na mshahara mkubwa, hawakuwa na marupurupu tunazo, hawakuwa na masafari kubwa kubwa za kwenda ng'ambo, wanaenda first class or business class. Lakini walifanya kazi nzuri Kenya hii. Sisi kama bunge la 13, kwa maoni yangu, naonelea kwamba tumefeli wa Kenya. Na Wakenya wenyewe walikuja mpaka bungeni, na hii ilikuwa mara ya kwanza katika taifa hili wananchi kuingia bunge na kutufurusha. Na sisi tukakimbia tukapotea. Kwa sababu wananchi walirudi kutuambia kwamba nyinyi wabunge mmetuangusha.
Kwa hiyo ni kama ambao walikuja kuambia kwamba tuliwapa imani, mmekwenda kutuhudumia, mmetufeli, tumeongea, hamtusikizi, tumekuja barabarani mtuweze kutusikiliza. Nafikiri ukisikiza lugha anayozungumza Daniel Manduku na ni kwamba ni lugha ambayo lau kama hizi lugha zingepatikana katika wakati tunazungumza kuhusu wananchi wanatuzungumzia, sidhani kama tungefikia mahali tulipofikia.
Kweli kabisa.
Lugha zilikuwa tofauti. Lugha zilikuwa za kwamba haikuwa ule utulivu, haukuwa ule uungwana wa kuambia wajenzi kwamba kweli tutafanya hivi, tutarudi bungeni kutumia nguvu zetu, kutumia nafasi yetu kupekua vile vipengee tata katika mswada, tufanye nini, na kama mwasema tuondoe kabisa. Labda kwa nini mwasema tu, mbona hatukuwa na hii lugha nzuri hivi sasa? Mbona inajitokea sasa? Ama viongozi wameogopa kwamba kichwa kimetiwa maji ni wembe ndio unangoja.
Rashid, kwanza wacha nishukuru sana Gen Z na Wakenya kwa jumla na vyombo vya habari kwa kazi ambayo zuri mmetufanyia. Mimi 2023 nilianza safari ya kusema hii mbunge haiwezi saidia Wakenya. Manake tulipounda bunge 2022, ukiangalia upande wa upinzani Azimio, tulikuwa na wabunge 173. Kwa upande mwingine walikuwa 166. Lakini wale ambao walikuwa independent wote wakanunuliwa kama cabbage, wakaingia serikalini wao 10, na wao wengine wa UDM ambao wanatoka Northeastern ama place zingine ambazo walikuwa wametoka hata Jubilee wakahama upande wa upinzani. Sasa tukambaki wabunge kama 120 versus 200 and something. Hapo ndio tulikosea, na mimi nikasema rais amekamata bunge, rais amekamata makende ya bunge, na
Lugha tutumie lugha nzuri Mheshimiwa Charles.
munisamee kwa hayo yote.
Kwa pole lakini tumia.
Nilisema amekamata bunge, na kwa hivyo bunge aliwezi tekeleza sheria nzuri zinasaidia Kenya.
Bunge haliwezi kuhudumia Wakenya ipaswavyo. Kwa hivyo mi nataka kusema ya kwamba tulianza hii shinda 2022 na hii bunge imevunja rekodi mingi sana.
Kwa hiyo Bwana Charles unasema kwamba kukosekana kwa upinzani ulio imara bungeni kumechangia kwa bunge kutokuwa imara.
Yes. Kumechangia pakubwa sana. Na hata ni kama kuna competition iko. Sheria ambazo unafikiria tu vizuri zinadhulumu wa Kenya. Hawa mbunge wakielezewa vile watafanya kwa PG meetings zile ziko State House, wanakuja tu kufuata sheria wakijua tu hii sheria ni mbaya kwa Wakenya. Kutojali Wakenya, kutowasikiza, ndio sasa imetupeleka mahali tuko kwa sasa.
Na sasa kuna swali moja ambalo linakuja, amesema kwamba upinzani kutokuwa imara kumeweza kuchangia, labda pengine kuna baadhi ambao sasa hivi wameweza kuunga serikali, lakini ni demokrasia, waweza kuambia kwamba wana uhuru wa kufanya hivyo, labda pengine kama wameweza kufuata taratibu wa chama kinachosema na kuweza kuondoka. Kuna swala ambalo nitakuuliza Daniel Manduku ambalo ni tofauti, kwa sababu jana kama umeweza kufuatilia vikao vya Senate, palikuja hoja ambayo inaonyesha wazi kwamba kitambo taswira ilikuwa ni kwamba bunge ni mahali twende tukatengeze sheria, twende tukamsimamie mwananchi aliyetuchagua. Lakini kwa kauli ambazo zilitoka pale jana Senate ni kwamba bunge ni mahali pa kwenda kujitajirisha. Ikiwa ndio hali ilivyo, mwananchi atakuwa anatarajia nini katika eneo bunge lake?
Rashid, hilo ni swali nzuri sana, haswa ukizingatia ya kwamba jana tume ya mishahara iliongeza mishahara ya wabunge, ya wakuu serikalini na watu wote, bila kuzingatia ya kwamba tayari kuna manunguniko katika taifa hili. Kwa kweli wabunge wana mshahara mzuri. Wabunge pia wana marupurupu ya mileage, yani yale ya kwenda nyumbani kila wiki. Wabunge wana daily subsistence allowance, na wabunge pia huwa na safari nyingi sana. Lakini hata nyuma ya hiyo yote, wabunge pia wana mahitaji mengi sana, haswa ukizingatia kwamba kwa siku nyingi tukienda pale mashinani, Wakenya utarajia ya kwamba wabunge washughulike katika mambo ya michango na mambo ya mazishi na mambo mengi. Vile wenzetu pale seneti walikuwa wanasema jana ni kwamba wabunge wengi wamekuja pale ili kujitajirisha, na wamesahau ya kwamba kazi ya ujumbe ama kazi ya kuchaguliwa ni kazi ya kuwajibika kwanza. Service before personal gain. Lakini zaidi ya hayo, na ukikumbuka mimi nilifungua mjadala nikasema sasa hivi ukiangalia hata mawaziri hawakuji kazini na bendera zao kwa gari, kwa sababu Wakenya wamekasirika. Mawaziri wameogopa kuja ama kuonekana na yale magari 5 6 na masiren na makelele. Wenzetu wengi hawawezi fika mashinani, hawajaenda nyumbani tangu bunge livunjwe ama bunge liahirishwe. Inamaanisha ya kwamba Wakenya wana ghadhabu nyingi sana na sisi. Na Rashid, vile Wakenya wameanza kuchangia haya maneno, naona wabunge wengi sana wakiwa recalled. Ukisoma katiba ya Kenya kipengele namba 104, kuna ile provision for recall of MPs. Na chama chetu cha ODM tayari kimesema kitawafuta ama kitawatimua wajumbe 6, na kuhakikishia kwamba kufikia mwisho wa mwezi mwaka huu tutakuwa na wajumbe zaidi ya 100 ambao Wakenya wamewarudisha nyumbani. Na mimi nasema badala ya kufanya hivyo, mbona tusitunge sheria ili sisi sote tufunje bunge alafu tuje upya?
Je, mwanze tena upya.
Kweli.
Naam, kuna swala ambalo nitaweza kuliuliza kwa sababu hapa ndio Wakenya wataka kuweza kujua zaidi kwamba Bunge mnapokuwa pale ndani, Mkenya aliye huku nje angalii kama huyu ni mbunge wa Kenya Kwanza ama ni mbunge wa Azimio. Tunaangalia pale ndani kama viongozi ambao mnatakana nyote muangalie yale mambo ambayo ni muhimu kwa taifa yanapewa kipaumbele na yale mambo ambayo sio ya taifa hayapewi kipaumbele. Na kumekuwa na tamaduni moja kwamba tukiwa ndani ya bunge tukifaulu limechangiwa na wabunge wote. Likifeli upinzani anaotesha kidole cha lawama kwa Kenya Kwanza. Unakuwa ni tabia ambayo inachanganya sana taifa. Mbona wakati wa lawama tusibebe sote, wakati wa maendeleo tunabeba sote, lakini wakati wa lawama tutasema kwamba laumuni serikali. Ila hali nyinyi kama upinzani ndio mko pale kuwaongoza wale walio madarakani. Tutafanyaje sisi kupata imani kwa upinzani ulio bungeni kwa hivi sasa bila kumzungumzia aliye madarakani? Nini kitafanyika?
Kwa sasa mi nataka, I want to paint pessimistic aspect of this thing, eh? Manake ukiangalia wabunge tayari wamejua tu kile kitu wanafaa kufanya kwa mbunge ni kusapoti vile party leader wao wanasema. Wanapewa maagizo, hakuna uhuru, hakuna independence ile iko mbunge, na nilisema hivyo awali. Kwa hivyo kile ambacho tu tunaweza kusema ni Wakenya kwa sasa, nyinyi tusubiri tu mpaka 2027, tuvumilie tu, hakuna jambo lingine, tuvumilie tu manake kama niliposema hapo awali,
Wavumilie kwa kipi? Manake wanapokuwa wanavumilia, kumbuka wana masharti yao. Mfano, sharti moja la kwanza ni kwamba mshahara wenu upunguzwe. Hilo ni moja la Gen Z wanashikilia. Kwa kama ni kuvumilia, mtarudi bungeni muhakikishe kwamba hilo linafanyika, ama wataka tu wavumilie mpaka uchaguzi unaokuja? Kwa kutoa tu mfano wa sharti moja.
Upinzani ambao uko kwa sasa 115 members of parliament haiwezi saidia Wakenya, manake sasa hawa wote wanapigana na 200 over 230 ambao wako kwa sasa. Kile ambacho tunaweza fanya tu ni wale wabunge wote wako mrengo wa Kenya Kwanza, tafadhalini, munaona vile mambo inaenda. You need to change. You need to change. Hizi sheria zote munaleta ambazo zinadhulumu wa Kenya, tafadhalini, kabla hata mufanye jambo lolote, nendeni huko kwa constituencies, muwasikize wa Kenya, mkuje tutekeleze sheria ambayo itawasaidia. Lakini kwa sasa kila wakati ni PG, munaenda tu State House kuambiwa piga hili, fanya hili, unaelezwa hiki na hiki, na usikizi wa Kenya. Hatutawahi saidia wa Kenya. Mi nataka kuwaeleza wa Kenya kile ambacho tunaweza fanya ni Wakenya sasa wakae ngangari vile wako.
Naam.
Jambo la pili, vyombo vya habari mtusaidie kueneza ufisadi ambao huko, na najua mko na rekodi mingi ambazo zimeonyesha ufisadi. Na jambo la tatu ambalo Gen Z imedemand, president aingie kwa mtandao sasa, wazungumzie ile maneno ambayo wameleta. Jambo la kwanza, dissolve the cabinet. Wale watu wote wamekuwa na shinda kama Linturi, sijui anafanya nini kwa serikali. Hawa watu wengine ambao wamekeuka sheria na wako na uzembe wa kufanya kazi waondolewe kabisa, na hiyo itaipa Wakenya imani na hii serikali. Jambo la mwisho ni mbunge speaker akuwe ako neutral kwa sehemu zote ambazo tunafanya hii sheria, na akiwa hivyo anafaa kumwadhiri hata rais wetu akuwe anatekeleza sheria ambazo wanazitaka.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Lakini kama ni kutegemea upinzani, kwa hiyo unasema
Ivurute, tuketi, tuiangalie, alafu muirudishe pale bungeni. Hakuna mtu alisikiza. Lakini sisi wapinzani, wabunge wa upinzani tulisema kweli hawa Wakenya wana neno. Tafadhali tuwasikize kidogo tu. Hata ingalao hatutabadilisha mengi katika ile sheria, lakini tuwasikize. Na mwishowe umeona imeleta maafa mengi sana katika Kenya hii. Lakini zaidi ya hayo, na rafiki yangu mwenzangu ameongea, Sisi hata kama tuko upinzani, sisi ni Wakenya. Tungependa nchi yetu iendelee vizuri. Na hata tukikosoa rais, hatuna nia mbaya. Tunamweleza kwamba hapa rais tunaona kweli mambo yanaenda mrama. For example, ama kwa mfano, mambo ya cabinet. Mimi nimekuwa kipaumbele nikisema wakati unaajiri mawaziri, usiajiri marafiki wako. Hata mimi nikitaka kuajiri mtu kwa ofisi yangu ama nyumba yangu, siajiri rafiki yangu. Kwa sababu itakuwa shida kumkosoa ama kufanya kazi na yeye. Ajiri mtu mwenye ako na uwezo kwa utendakazi, mtu ambaye anaweza kuwajibika, mtu ambaye ana utaalamu. Simple. Sio lazima awe Mkisii ama awe Mkamba ama awe nini. Those three. Na Wakenya wengi sana, zaidi ya milioni 1 wanaweza kuwa mawaziri Kenya hii.
Naam. Wana huo uwezo. Na hapo tulikuwa tunataka tuweze tufike hapo tuweze kuangalia kwa pamoja sasa hivi, maanake najua mna kibarua mnapokuwa mnarudi bungeni, mkishakuwa mmerudi baada mmemaliza likizo ambayo mko nayo, na yale ambayo Gen Z wamekuwa wakiyashikilia, wanatarajia kwamba mkirudi tu mwanze kuyazungumzia kwa pamoja bila kuangalia mirengo ya chama. Nataka tukirudi nyinyi kama wabunge mtuambie ni yapi ambayo yanastahili kufanywa pindi tu mtapokuwa mnarudi bungeni, kwa sababu hapo ndipo ambapo Wakenya watakuwa wanasubiri waone kama kweli mnazungumza mnachomaanisha ama hammaanishi mnachozungumza. Tutakuja tuyazungumzie kwa kirefu baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka mbona tumeweza kuwaleta kwa sababu amini usiamini, kumekuwa na kauli nyingi zikitokea, lakini bunge hili ambalo ni bunge letu la 13, Wakenya wamekosa imani nalo, na ukiangalia upinzani umeoteshewa kidole cha lawama kwamba umelala, haufanyi kazi. Kwa wale ambao wanayazungumza hapa, Charles Nguna anasema kweli tusitarajie miujiza kwa sababu tupo, lakini idadi yetu haina nguvu ya kufanya tunachofanya. Kwa pamoja wakishirikiana, nchi itakuwa na maendeleo bora. Je, yale masharti ya Gen Z wanayajua, wako tayari kuyafanyia kazi? Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.